Kutokana na uwepo wa mradi wa kutoa elimu wilayani Ludewa mkoani Njombe unaofanywa na taasisi ya Care and My Agro kwa awamu ya kwanza, ambao umeanza kupiga hatua na kuonyesha mafanikio bora katika mashamba darasa yaliyoanzishwa, mkuu wa wilaya Ludewa Andrea Sele amewaomba viongozi wa mradi huo kuendeleza mradi wilayani humo hata kwa awamu ya pili. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Mkuu huyo wa wilaya ameyasema hayo ofisini kwake mbele ya viongozi hao kutoka nchini Kenya na hapa nchini baada ya ukaguzi wa mashamba darasa ambayo yameonyesha kuleta mafanikio mazuri, huku wakulima wakionekana kuchangamkia fursa hiyo.
Waombe watu wa Myagro na watu wa Care International, niwaombe sana. Kwanza niwapongeze sana na kuwashukuru kwa miradi hiyo mlioanzisha kwa wilaya yangu ya Ludewa. Niwapongeze na kuwashukuru na hongereni kwa ubunifu huu. Hilo la kwanza. La pili, ninyi ni mashahidi na wataalamu wangu wamesema kwamba wananchi wetu wamepokea kwa kiwango kikubwa sana. Na mimi nasema tunayo ardhi ya kutosha ya kufanya kilimo cha alizeti, karanga pamoja na bamia. Kwa kuwa wananchi wetu wameonyesha uhitaji wa hali ya juu sana, na kwa kuwa uhitaji wa mazao hayo ni mkubwa, na kwa kuwa tuna ardhi ya kutosha, ninaomba phase 2 ya huo mradi ije pia Ludewa.
Hata hivyo, kwa upande wao viongozi hao wa mradi wamefurahishwa na hatua ya mradi iliyofikiwa, huku wakishukuru serikali kwa kuwapa ushirikiano, kwani imekuwa ni tofauti na mataifa mengine ambayo yamekuwa yakishindwa kuwapa ushirikiano huo.
Asanteni sana kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. Kama vile wenzangu wamesema, tumefurahi sana na mradi huu vile mmeendelea. Ni majaribio, hatukujua vile kutatokea, lakini tukasema wacha tujaribu, tuko na watu wenye wako na nguvu, wacha tujaribu tuone vile itatokea, na tumefurahi sana na huu mradi. Yeah. Lengo letu leo ni sisi tunataka kujifunza kutoka kwenyu, tujue ni nini kinafanyika vizuri, ni nini lazima turekebishe, kwa sababu vile Haika amesema pia tunataka tuchukue huu mradi na tuanze kuifanya kwa maeneo mengine huku Tanzania, lakini pia country zingine pia tunataka tuzipeleke huko. Kwa hivyo tunataka tujifunze leo, tunataka tujue ni nini mmefanya ikawezesha mfikie asilimia 120. Tumewashukuru kwa kazi yenu na asante sana kwa kutukaribisha.
Kati ya serikali, Care na Myagro, sidhani nimeiona kwingine. Na I think hiyo ndio imefanya tukue very successful kwa hii pilot. Na natumai tutaendelea hivi hivi, hata sisi tukibeba hizi lessons na learnings, tunajua tukifanya miradi kama hii lazima tukuwe na ushirikiano katika ya serikali na huu mradi. Lakini tumefurahia sana.
Aidha, kwa upande wao wakulima wanaopata elimu hiyo wameeleza mapokeo yao ya mradi, huku wakidai kuona tofauti kubwa ya ukuaji wa mazao ukilinganisha na kilimo walichokuwa wakikifanya awali, sambamba na kuomba kutatuliwa changamoto ya upatikanaji mashine za umwagiliaji.
Hii ni mbegu ya standard, yani ya Super Sun. Hii hapa na hii hapa. Hii tumeweka mbolea na hii hapa hatujaweka mbolea. Ile pale ni ya standard ambayo tumeweka mbolea na ile kule ya mwishoni hatujaweka mbolea. Lengo la kufanya hivyo ni kuangalia sisi wakulima tulishawaelekeza wataalamu wetu kwamba sisi tumezoea kilimo cha mababu zetu kwamba kulima bila mbolea. Huwa tukiweka mbolea ardhi yetu tunaiua. Ndio maana wataalamu kaamua sasa, kama ni hivyo, hebu tutenganishe afu tuone tukiweka mbolea na tusipoweka mbolea manufaa tunayakuta wapi? Basi tarehe 16 tukapanda yote kwa ujumla, zote viploti vyote vinne. Baada ya hapo tunamwagilia huku tunatafakari, tunaoneje ndugu zetu wakulima sasa, kama ni wana kikundi pale hatuna mbolea na hapa tuna mbolea, wapi tuelekee? Kile kilimo cha baba au turudi nyuma tuende na kisasa? Tukapata changamoto kwamba kumbe kilimo kizuri ni hiki huku, kwa maana hata kama ni kilima heka moja nina uhakika wa kuvuna zaidi, lakini hapo hata kama ni kilima heka 4 siwezi kulinganisha na mtu aliyelima heka moja.
Na tukiangalia kwenye jani na tukilinganisha na pale, pana utofauti. Ukiangalia kwenye bua lilivyoshiba na bua lile pale halijashiba. Kwa hiyo sisi kama wanakikundi tumeona ni bora tuingie kwenye kilimo cha kisasa, tukite kwenye kilimo cha kisasa.
Natamani sana tupate ile water pump kwa kilimo cha kiangazi cha umwagiliaji. Na sisi rutuba yetu hii tuna uwezo wa kulima mifumo miwili, msimu wa kiangazi na mfumo wa masika. Kiangazi kwa ajili ya umwagiliaji jinsi mnavyoona ili eneo ni kwa ajili ya umwagiliaji na tumeweza. Sasa nilikuwa naomba kwa hiyo na sisi wenyewe katika mifuko yetu tuna akiba kidogo ambayo tumejipanga tununue water pump.
Kupitia mradi huu wa CARE, mimi binafsi nimefurahi kwa kweli. Bonde letu ni nzuri, lina uwezo wa kutoa mazao kwa misimu miwili. Achana na kilimo ambacho kimeandaliwa kwenye bustani ile, ili bonde lina uwezo wa kutoa matikiti maji, lina uwezo wa kutoa nyanya, lina uwezo wa kutoa vitunguu. Kupitia kikundi hiki, mimi binafsi nilipoelekezwa nikawa nyuma, lakini kwa leo kwa kupata elimu yenu nimehiari mimi mwenyewe kujiunga na kikundi hiki. Najua mbele ya safari pana mafanikio.
Tumepata elimu bora, tulikuwa hatujui hata kidogo jinsi ya ulimaji wala ya upandaji wala kutumia nini ama nini, tulikuwa tunajipandia kama kupanda. Lakini saa hizi tunashukuru watu wa CARE My Agro mmetupa elimu kubwa na tumeelewa, na bado tunaendelea, ila tunaomba nguvu kwenu mtusaidie.
Taasisi hii imeanza kutekeleza mradi huu hapa nchini kwa mara ya kwanza mwezi Novemba mwaka huu, ukiwa na malengo matatu ambayo ni matumizi ya pembejeo bora, kutoa elimu ya pembejeo hizo na upatikanaji wa soko la uhakika, ambapo kwa sasa mradi huu hapa nchini umeanza katika kata 7 za wilaya ya Ludewa ambazo ni kata ya Mavanga, Mundindi, Komang'ombe, Luilo, Masasi, Ruhuhu na Manda, huku mazao yanayoelimishwa kulimwa ni mazao matatu ambayo ni alizeti, bamia pamoja na karanga, na tayari wakulima zaidi ya 1200 wa wilaya hiyo wamekwisha anza kunufaika na mradi huo.